Huyu nataka tumkomeshe.
Kweli kabisa mkuu. Ndio, ndio. Huyu atakuwa ng'ombe wangu. Kumwezi. Kumwilima. Kumwezi. Kumwilima.
Jamani, mashabiki wa Dubu, mashabiki wa movie inayoitwa Huyu ni Nani, naombeni muinuie radhi sana, mnisamehe kwa wale ambao wanafuatilia Huyu ni Nani, alafu wanasoma Huyu ni Nani, wanakuta movie imeandikwa au movie ni jina nyingine. Hii yote natafuta watu ambao wanajua watakaojua kazi yangu ni ipi. Unaona, natafuta jinsi angalau unaweza nikapata watu ili hii kazi nitakavyokuwa naendelea kuiposti iweze kuwafikia kwa wakati. Hii movie naombeni mnisamee. Hii movie inaitwa Zawadi ya Babu, inapatikana kwenye akaunti ya Kicheko Comedy. Ni movie inaanzia 1 hadi 15, season 1 ndio inapoishia. Season 2 iko njiani. Kwa hiyo naombeni mniwie radhi, ila naombeni support yenu watazamaji, nguvu yenu nyie, utazamaji wenu nyie ndio utakaotupa nguvu sisi tuendelee na kazi. Naombeni msubscribe kwenye kazi yangu, kwenye akaunti yangu, naomba mlike na naomba mcomment. Asanteni sana, na naomba mniwie radhi, niko chini ya miguu yenu. Mimi ni binadamu sijakamilika, na mimi ndio najitafuta. Kwa hiyo na mimi natafuta watu watakaojua nafanya nini. Asanteni sana jamani.
Huyu kaniboi huyu amenizalisha, leo hii amenikataa. Sasa anajidaia huyu kikaragosi wake. Subiri na wagombanisha.
Wekani,
Wewe vipi? Mbona nigusagusa ovyo?
Mbona unapita bila hata salamu?
Unataka salamu yangu? Nikusaidie nini?
Mbona hivyo?
Aisee, rafiki yangu naona kamekupendeza.
Nashukuru sana kwa zawadi ulionipa, maana wewe umekuwa msaada mkubwa sana kwenye masuala ya nguo nguo. Nakushukuru sana rafiki yangu.
Wala usijali, maana wewe ni kama kaka yangu.
Sawa kabisa.
Kwa usijali kuhusu vitu vidogo vidogo kama hivi. Ila rafiki yangu, na tatizo moja inanisumbua ndugu yangu. Unajua wewe ni kama kaka yangu. Yaani ni rafiki ila imezidia, yani umekuwa kama kaka yangu kabisa Adamu. So shida yangu sina mwingine wa kumuelezea zaidi yako. Tatizo lenyewe kaka yangu ndo hili hapa. Mimi sasa hivi nikienda kwenye tendo, yani huaga sifanyi kazi kabisa yani.
Maana yake jogoo hapandi mtungi, si ndio?
Na ndio maana nikakuita wewe, labda unaweza kunisaidia rafiki yangu.
Na hili tatizo lilianza lini?
Ndugu yangu, hili tatizo linaelekea miezi miwili sasa limenikamata. Na sikuelewa chanzo ni nini, sikuelewa tatizo ni nini. Na kama unavyojua mimi nilikuwa vizuri tu. Nilikuwa yani nasifika kila siku, baada ya siku mbili nimeleta wanawake. Ila sasa hivi ndugu yangu, mwezi umeisha sina mwanamke, naogopa.
Sasa ni hivi ndugu yangu.
Oh, shida yako ni salamu, mambo?
Kwani umeona nini?
Unataka kujua mimi nimekutana na nini? Sikia nikwambie. Kuanzia leo sitaki uwe na mazoea na mimi na sitaki unijue mimi. Ukiniona popote jifanye kama unijui. Pita na mimi nipite. Yaani sitaki tena mazoea na wewe.
Shida nini?
Sio shida nini? Unataka kujua shida nini? Kwa sasa na vitu vyangu bana. Mimi siwezi nikatembea na mwanamke wewe. Mwanamke huna mbele wala nyuma. Kweli nitembee na takataka kama wewe? Si utanizalilisha mbele ya vijana wenzangu kweli? Yaani mimi kutoka na mwanamke kama wewe? Alafu sikia, mimi sasa hivi brand yangu kubwa. Mimi kutoka na watu wakubwa wenye magari yao, wenye pesa zao, wenye shepu, wenye sura. Sio mwanamke wewe, huna mbele wala nyuma. Hata hivyo nilifanya kukustiri tu. Wewe sio vitu vyangu bana. Ilikuwa shida zangu tu nipite basi, ila sio kutembea na mwanamke kama wewe. Wewe mshamba tu. Kwanza naona kama unanipotezea time.
Leo hii umeamua kunikataa, wakati wewe mwanzo ndio ulionishawishi mimi mpaka nikakupenda wewe, ila leo hii unanikataa kisa umepata wanawake wenye magari, sio magari.
Ulikuwa ujue?
Kwa hiyo wanakupa kile unachokitaka. Umeamua kunipotezea muda. Nimekupenda kutoka moyoni, leo hii unakuja kunikataa. Sawa, hongera, asante kwa kunipotezea muda.
Hebu nipishe nikaonane na mtu wangu, vitu vyangu.
Hii dunia ni ngumu sana, na hii dunia ina mambo mengi sana.
Ndio.
Hapa sasa naona unaanza kukua, kwa sababu ukiwa kama mwanaume huwezi kuishi bila kupitia changamoto yoyote. Changamoto kwa binadamu ni kawaida, maana sisi binadamu tuna sehemu za pande mbili za kuishi, kuna shida na kuna raha.
Ndio.
Huwezi kuishi tu
Ndio changamoto.
bila changamoto yoyote ile. Kwa hiyo vumilia. Ila kuhusu hilo changamoto, ngoja kuna rafiki yangu mmoja nitakukutanisha naye, maana hilo tatizo sio tatizo la kawaida.
Aisee, ndugu yangu, utakuwa umenisaidia sana. Maana nishindwa nianzie wapi niishie wapi. Ndo kukumbuka na rafiki yangu sasa hivi ni kama kaka yangu, kwa hiyo ngoja nimuite, labda yeye anaweza kanishauri. Na ndio maana nilitamani sana nikae na wewe muda wote, labda unaweza ukanishauri vitu vingi kuhusu maisha. Maana marafiki zangu hakuna wanachonishauri zaidi ya kunisimanga, kunitukana, naonekana sio mwanaume niliokamilika. Nanyanyasika sana mtaani kakaangu.
Basi hamna shida, mimi nitakusaidia, tutaona tunafanyaje ili hiyo hali yako iweze kuisha.
Utakuwa umenisaidia sana kakaangu. Unajua silali yani kwa ajili ya tatizo hilo, yani linanisumbua sana.
Basi hamna noma.
Yani nitashukuru sana kakaangu ukinisaidia hili tatizo.
Basi poa, ngoja mimi niende.
Sawa, mimi nitakuja nyumbani ili tuongee kiundani zaidi.
Basi poa.
Dada, samahani. Na mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Samahani, ningependa tufahamiane. Mimi kwa majina naitwa Ilipo. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Wewe unataka jina langu la nini?
Ni muhimu kufahamiana kwa sababu mimi na shida naye.
Mimi naitwa Lecho.
Oh, jina zuri. Bila shaka wewe ni mgeni wa kijiji.
Ndio.
Na una muda upo hapa kijijini. Mimi nakuonaga unapita pita. Ni muda sasa umepita. Yaani kila ninapokuona mboni za macho yangu, moyo, yaani kila kiungo ambacho kiko kwenye mwili wangu. Nikishakuona basi unitetemeka. Hivyo nitaka kuanzisha mahusiano na wewe huku nikimaanisha kuwa nakupenda.
Hodi.
Karibu shikamoo.
Ah, baba jambo.
Sawa.
Hivi baba yako kweli nimemkuta?
Baba imemkuta yumo ndani.
Samahani, unaweza kanisaidia ukaniitia?
Amesema anakuja.
Ah, sawa, shukuru. Wewe mbona unaniangalia sana hiyo? Shida nini?
Namna kawaida.
Kawaida kweli unaniangalia toka nimefika unaniangalia tu, sielewi shida nini.
Naona kitu.
Ah, vipi rafiki yangu?
Naam.
Karibu.
Sasa asante. Naona ulikuwa umejipumzisha.
Ah, nakwambia hapa nimechoka nisielewi yani.
Ah, kweli. Ah, na huyu naye vipi, ndio mtoto wako au?
Ah, huyu ndio kijana wangu wa kwanza. Anaitwa Sadiki.
Sasa umekuza. Sasa hebu njoo chukua kwanza ukanunue pipi. Ukanunue pipi kidogo sokoni hapa.
Sawa.
Niambie ndugu yangu.
Sasa tunaenda eh?
Bana.
Basi poa. Mama yako yuko?
Sijui amesema anaenda.
Basi poa. Akija sasa mwambie kama kutakuwa na chochote kitu anitunzie sawa. Siku na sehemu tunaenda.
Baba unaenda?
Ah, sasa mpaka watu wazima wanapotaka kwenda sehemu mpaka ujue wanaenda wapi? Eh? Kaa kwa kutulia bwana.
Samahani. Pia nikupe pole. Mimi siwezi kukupenda kwa sababu mimi na mtu wangu ninayempenda. Kwa kuwa na wewe haitawezekana.
Hapana Lecho. Mimi mpaka kusimamisha hapa na kukufuata na kukwambia hivi. Mimi na hisia zako, haina hisia zangu juu yako. Tafadhali naomba kuwa na wewe.
Nimeshakwambia sikupendi na sitaweza kukupenda. Mimi na mwanaume wangu ninayempenda. Kwani mbona uelewi? Nimeshakwambia siwezi kuwa na wewe. Kwanza toka nilikotoka yenyewe nishavurugwa. Yaani hapa nilipo tu sielewi. Nakuomba achana na mimi. Nadhani umenielewa.
Sio kwamba sikuelewi, nakuelewa vizuri.
Achana na mimi bwana.
Lecho. Sasa huu taifanya mgeni wa kijiji yani anajua, mimi nitamnyosha.
Max, Dogo Elisha, kama mnavyojua mimi ndio mkuu wa hii mission. Max, Na kuamuru fuata fimbo.
Naam.
Hapana Willy Paul, unaonaje tumtume mgeni? Kwa sababu huyu mgeni ndo amefika, acha tumtangulize yeye.
Max, tunabishana?
Hatubishani.
Willy Paul, niachie hiyo kazi nitaifanya mimi. Kuchukua fimbo tu, kazi ndogo.
Unanengeneka, unashoboka. Nengeneka. Wakutoe maji. Nana mimi kutoa kinyesi. Ulisha. Fuata fimbo.
Willy Paul, nimetafuta nyumba nzima, nimekosa fimbo.
Max, nini hiki? Nilikwambia kijana mgeni unamtuma kazi kubwa.
Willy Paul, usiwaze, kwa sababu huyu ni mgeni, tutafanya yote sisi, maana sisi ndio wazoefu wa kazi.
Nasemaje? Sikilizia milio. Tunaifuata.